Swali la nyongeza la mwisho kutoka kwa Mheshimiwa Salma Kikwete.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu yake mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri juu ya watumishi na mikakati ambayo ataiweka. Sasa swali langu ni kwamba je, mkakati gani wa ziada utakaouweka hasa kwa mkoa wa Lindi, kwa sababu swala la uhamaji wa watumishi ni kubwa sana?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Salma Kikwete, mbunge wa Mchinga, ni kama ambavyo nimetoa maelezo wakati namjibu Mheshimiwa Kuchauka mbunge wa Liwale, ambao wote wanatoka mkoa wa Lindi. Na kweli waheshimiwa wabunge hawa wamekuwa wakilifuatilia sana swala hili, ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha mkoa wao unapata watumishi wa kutosha na watabaki. Na mkakati ambao tumeuweka Mheshimiwa Mwenyekiti ni wa kuhakikisha wale wote walioomba ajira hizi watambue kwanza, tutawafahamisha wanapochukua barua zao za ajira kwamba ajira hizi ni zimekwenda kujaza nafasi katika maeneo yenye upungufu mkubwa hapa nchini wa watumishi ili wahudumie Watanzania ikiwemo mkoa wa Lindi. Hivyo basi itakuwa ni lazima atumikie nafasi hiyo katika eneo hilo ule muda ambao anatakiwa awe katika mtazamio, probation period ya mwaka mmoja, na baada ya hapo bado hatohama walau kwa miaka mingine miwili. Ina maana jumla inakuwa ni miaka mitatu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na nirudie tena hapa kusema na kuongea na wakurugenzi kupitia bunge lako tukufu hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wasipitishe barua ya mtumishi yoyote ambaye ni ajira mpya, kwa sababu wakati anaomba ajira hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, alitambua serikali inafanya kazi kila pembe ya nchi yetu, na kwamba unapoomba kazi hiyo utapangiwa kwenda kuwatumikia Watanzania mahali popote nchini hapa. Kwa hiyo wanapopewa barua za ajira waende wakatumikie Watanzania katika maeneo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI. Mheshimiwa.